Sisi tunamwita kama Drew. Victor ni mwanzilishi na pia ni director wa Top Guide Safari. Ile mwalimu alikuwa anatuambia, tuliweka hadi website pale, tumeangalia camp yake ya leo ya Loksale na nani, tumeangalia website yao ya topguidesafaris.com.
Yeah. Yes.
Very nice website, well job done, eh?
Thanks. Thanks.
Alafu Victor, you kidding?
Nimedesign mwenyewe, by the way. Yeah.
Wow, that's nice. Eh?
Very, very. Kurudia tu pale pale, kitu kikubwa ni hasa kujitambua kwa nini uko hapa. Ndio kitu kikubwa, na unataka uwe nani. Ndio kitu kikubwa cha kufanya. Alafu pia makampuni mengi saizi yanataka vijana ambao wengi wanatoka chuo na watrain wenyewe.
So,
Kwa hiyo hizo opportunities zipo huko nje, lakini kufanya hivyo lazima uwe competitive kidogo. Nitakupa mfano kidogo. Kipindi mimi nimeingia Asilia, nimeenda Times Square, nilikuwa kuna simu sijamuaga, nilikuwa simu sigari news. Nimeenda pale nimekuta interview imeshafanyika, watu wamefika 30, kwa watu kama 150, kwa wanachekesha chekecha mpaka kwa hiyo wakifika 30 na maana wachukui tena watu, sasa kwa wanataka watu 10.
so,
Kwa hiyo mimi nilipofika pale jamaa akanambia, "Ah, umeshachelewa siku ya pili leo, tuko chini kwenye 30. Mwangu tuchukue tena magaidi." Kwa nikawa kama disappointed kidogo, lakini nikamwangalia nikamwambia, "Unajua, if you take me I'll be the best guide Asilia ambaye hajawahi kumpata." Kwa hiyo jamaa kanaangalia hapa uziani. Kwa hiyo huyu jamaa kwa South Africa akanaangalia akaniambia, "Ah, you look like a city boy. I will take you. I like the confidence." Kwa hiyo akanichukua kwa sababu ile confidence niliyomwambia na kwa nilikuwa najiamini. Kwa hiyo akaniweka nikawa mtu wa 31 pale. Lakini kuangalia watu wote pale walikuwepo na mimi na kazi nimeshafanya moja mbili, na vile nilikuwa najifunza mwenyewe pindi niko shule najituma, nikawa nime stand out kati ya watu wale 30. Na moja kwa moja nikawa tayari sasa wameshatambua kwamba huyu ni special guide tunamhitaji. Kwa hiyo na kitu kikubwa pia inabidi unakuwa kwenye sehemu kama hizo au hata kama hauko sehemu kama hizo au unataka kuwa guide mzuri, personality ni kitu cha kuangalia sana, kikubwa sana ni kuangalia, kwa sababu watu wengi wakuta wanafeli kufanikiwa au kuingia kwenye makampuni kwa sababu ya personalities, kwamba unajiona unajua sana, unajiona ufanye chochote kile, unakuwa machino. Kwa makampuni makubwa mara nyingi yanaangalia vitu tofauti tofauti sana. Sisi tunafanya kazi, tunafanya interview Asilia, tulikuwa tuangalia knowledge ya mtu. Tulikuwa tunaangalia personalities hasa, kwamba na personalities kwa tunaangalia huyu mtu anapenda kitu anachofanya, umeelewa? Kwa sababu kuna swali simple, mtu anamuuliza kwa nini unataka kufanya kazi na Asilia au na sisi? Mtu anakuambia, "Ah, mimi nataka kufanya kazi yenyewe kwa sababu nimeona kampuni ina train vizuri, nataka niwe guide mzuri." Kwa hiyo kusema, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hauko pale kufanya kazi na kampuni kwa sababu mapenzi na kazi yako na kampuni, unataka tu kampuni ikupe training wewe.
Training.
Kwa hiyo unakuta mara mwisho unafeli moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza, yani wewe mwenyewe kama unajua huko nyumbani ukiangalia utalii wanajua tu kwamba kwenye utalii kuna hela. Just go there, come guide. Pata hela, kuna hela.
Sawa sawa.
Lakini reality yes, kuna hela, lakini kuna hela nzuri na hela ndogo na hakuna hela kabisa. Tegemea na aina gani ya guide ulivyo wewe. Kwa hiyo na utatengeneza hela nyingi iwapo tu kama utapenda kitu unachofanya, utajituma kwa hali na mali na utafanya kazi bila kujali hela.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku hata mwingine atakupa hela nyingi kwa sababu anaona unafanya kazi kwa moyo mmoja na kitu kama kitu ambacho unakipenda. Na ukifanya kazi kwa kitu unachokipenda, mwisho wa siku utafanya kazi extra bila kulazimishwa. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa unatakiwa uinvest kwa design. Usisome tu kusudi tu guide tu na wewe ukanunua gari yako ukajenga nyumba. Of course those things are there. Ni vizuri kuwa na hizo perceptions kwamba ukifanya kazi lazima upate hela. Lakini isiwe your primary goal hasa unapokuwa unaanza. Your primary goal inatakiwa iwe kufanya kazi kwa mapenzi yako yote, kwa sababu you like the job. Ujifunze hiyo kazi na ufanye kazi kwa discipline, na mwisho wa siku utapata hela.
Mimi ningewapa siri moja.
Si ndio eh?
Mimi ningewapa siri moja leo. Moja, lakini nikija siku nyingine nitawapa nyingine. Kwa mfano, ili ufanikiwe kwenye sekta ya utalii kama guide, kuna kitu kinaitwa tabasamu. Nani darasani hapa mnamjua hatabasamu hip hop moja kwa moja sasa hadi
Kazi wengine wote ni wapya kabisa na ambao wamesema wamefanya training, yale wana wanakuwa na training school pale Karatu Mana Hotel.
Sawa. Ndio.
Hao wamefanya training mpaka mwaka mmoja, lakini hawajawahi kuajiriwa.
Sawa.
Kwa hawa ni watu ambao wanakuwa wako ambitious.
Anakuwa na kitu cha kuachieve. Kwa hiyo tunapenda kusupport vijana kama hao kwa sababu wana kitu fulani wanatafuta.
Wanatafuta.
Lakini ningetaka ningechukua mawaita, tuseme waita sila, najua na mawaita kibao wanaomba kazi, lakini sasa wao unakuta tayari wana vitu vyao ni tofauti.
Sawa. Sawa kabisa.
Ushaelewa kwamba hawana nia ya kazi, wanataka watakuambia wine, watafanyaje kama hivyo.
Sawa.
Lakini ukichukua, mimi napenda kusupport vijana wadogo ambao wanakuta tayari wametoka chuo kwa sababu wana kitu fulani wanataka experience, wanataka maisha mazuri, wanataka wanafanya kazi kwa moyo mmoja.
Sawa. Exactly. Exactly.
Kwa hiyo unavyoona pale kambini wale wote tuwatrain sisi wenyewe, tuwenyewe huko nyuma na sisi tuwatrain wenyewe. And very good, like very good employees.
Asante sana. Nashukuru sana Victor na Simon.
Hamna shida.
Asante sana.